Basi natumai nyinyi ni wazima. Mungu amependezwa Injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Na kushukuru Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo. Sifa na utukufu ni zako, Mtakatifu wa Israeli. Asante Bwana kwa maana imekupendeza mchana wa leo neno lako ulihubiri hapa sehemu ya Mombasa Mwembe Tayari kuhusiana na kumfuata Yesu Kristo. Mungu nakuomba nenda ukanene na mama yule, mtoto yule, kijana yule, mzee yule, sawa sawa na mapenzi yako Bwana, na ni kwa jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina. Basi kitabu cha Mathayo, watu wengi wamekuwa wakiamini, wengine pia ni sawa, wakisema kwamba mimi namfuata Yesu Kristo. Lakini pia Mungu anataka tuelewe kuna kumfuata Yesu Kristo kwa mawazo na kuna kumfuata Yesu Kristo kwa njia ya kibibilia. Kuna kumfuata Yesu Kristo kwa njia ya kibibilia. Mungu anataka tuone ni gharama gani na inamaanisha nini ninapoamini kwa moyo wangu, unapoamini kwa moyo wako kumfuata Yesu Kristo, kumfuata Yesu Kristo. Kitu ambacho tunafaa tuelewe kwanza, Yesu Kristo anaitwa Bwana. Yesu Kristo anaitwa Bwana. Yesu anaitwa Bwana. Bwana inamaanisha master. Bwana inamaanisha Lord. Bwana inamaanisha mtu ambaye ni kama bosi wako. Bwana inamaanisha mtu ambaye uko chini yake. Jina Bwana inamaanisha mtu ambaye anatawala nafsi yako. Jina moja la Yesu Kristo ni Bwana. Yesu anatambulika kama Bwana. Na ni kweli hauwezi kufuata mabwana wawili. Hauwezi kufuata mabwana wawili. Hakuna venye Yesu anaweza kuwa bwana wako ama Yesu anaweza kuwa bwana wangu na ulimwengu pia. Tamaa za mwili ama starehe za ulimwengu pia awe bwana wangu. Hauwezi kutumikia mabwana wawili. Jina la kwanza la Yesu Kristo ni Bwana. Kuna Emmanuel, kuna Masia. Na kwa sababu tunaangalia kumfuata Yesu Kristo, tunafaa tuelewe Yesu ni Bwana. Mathayo 8 mstari wa 22. Mathayo 8 mstari wa 22. Mathayo 8:22. Mathayo, mtasoma tafadhali. 8 mstari ni wa 22. Mathayo 8:22. Ni sawa tuangalie Mathayo 6, Mathayo 8:6. Samani, Mathayo 6:24. Ni sawa, Mathayo 6:24. Yesu Kristo ni Bwana. Tunaangalia katika Mathayo 6:24. Nikiwa namfuata Yesu nafaa nijue namfuata Bwana. Namfuata mtu ambaye atakuwa Bwana wa maisha yangu, atakuwa Bwana wa soul. Soul ni nafsi. Mathayo 6, samahani, Mathayo 6:24. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili. Mathayo 6:24. Hakuna mtu anaweza tumikia mabwana wawili. Kama umfuata Yesu Kristo, lazima ujue Yesu Kristo ni Bwana na lazima umtumikie yeye. Hauwezi tumikia mwili. Mathayo 6:24. Ukiwa mfuata Yesu, ujue wamfuata Bwana. Ni sawa na ndoa. Ndoa kwa nyumba kuna mume. Mume ndio kichwa, Mungu amesema hivyo. Mume bwana wako ndo anakuongoza kama wewe ni mke. Ndivyo hivyo Yesu anaitwa bwana harusi. Wale watu ambao wameolewa kupitia damu ya Yesu Kristo wanaitwa bibi harusi, wanafananishwa na kanisa takatifu na wanasikia kutoka kwa bwana wao ambaye ni Yesu Kristo. Kama usikii kutoka kwa bwanako, then utasikia kutoka kwa nani? Bwana mwingine ambaye ni Ibilisi Shetani.
So kumfuata Yesu Kristo, wapendwa, kumfuata Yesu inafaa uelewe, wamfuata Bwana awe Bwana wa nafsi yako, awe kiongozi wa nafsi yako. Akikwambia usizini au zini, akikwambia usiibe au ibi, akikwambia usitukane au tukani, akikwambia usiishi maisha machafu ya mwili. Kumtii Bwana Yesu Kristo ni kwenda sawasawa na neno lake. Je, unamfuata Bwana? Tunamfuata Bwana Yesu Kristo. Je, tunamtii? Tunamtii? Unamtii Yesu Kristo kwa maisha yako mpendwa Mwembe Tayari? Kumfuata Yesu ni kutii. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Ya watu wengi na ni vyema. Watu wengi sisi tuko na hii salamu, Bwana Yesu asifiwe. Tuko na hii salamu, Bwana Yesu asifiwe. Kweli tunamtambua Yesu Kristo kama Bwana. Je, namtambua Yesu Kristo kama Bwana kwa salamu? Je, unamtambua Yesu Kristo kama Bwana kwa salamu ama unamtambua Yesu Kristo kama Bwana wa nafsi yako? We nani wewe? Watu wengi husema Bwana Yesu asifiwe, lakini kuna kitu inafaa tuelewe kwa Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe si salamu. Bwana Yesu asifiwe si salamu tu. Ni salamu ndiyo, lakini si salamu tu. Haifai iwe salamu tu kwa mdomo. Bwana Yesu asifiwe inamaanisha Yesu ni Bwana wa nafsi yako na asifiwe. Hiyo ndio inamaanisha Bwana Yesu asifiwe, si salamu tu. Isiwe kama habari yako. Hapa kuna jina la Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Mtu anasema amina asifiwe. Ina maana Bwana Yesu ni Bwana wa nafsi yangu na nafsi yako. Ndio maana nasema nafsi yangu imsifu Bwana Yesu. Lakini kuna wengine, saa zingine tuko kwa usherati na bado tukikutana, hey, Bwana Yesu asifiwe. Walevi husalimiana pia hivyo. Ya saa zingine tukiwa Kongowea kule, walevi wanatusalimia, hey, mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Walevi wanasalimia, mwalimu, mwinjilisti, Bwana Yesu asifiwe. Ni mlevi. Washindwa. Hii ni salamu kiasi ya kwamba imekuwa kama wengine wameka mgokaa kwa mdomo, ugoro uko kwa mdomo, ukikutana naye anavuta sigara, mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe kwa ugoro. Yesu si Bwana wa ugoro. Yesu si Bwana wa mihadarati. Yesu ni Bwana wa utakatifu na haki, wakazi wa Mwembe Tayari. Na kama Yesu si Bwana wa maisha yako, basi Yesu hatasifiwa kwa kinywa chako. Kumfuata Yesu Kristo, kumfuata Yesu Kristo. Maana ya Bwana Yesu asifiwe ni kwa nafsi yako. Ukiangalia kitabu cha Marko 7, Marko 7 mstari wa 6, isiwe hivi wakazi wa Mwembe Tayari, isiwe hivi salamu ya Yesu, Bwana Yesu asifiwe, isiwe sawa na Marko 7 mstari wa 6. Yesu atatuita wanafiki na hisi kumfuata Yesu Kristo. Marko 7 mstari wa 6. Haya ni maneno ya Yesu, akawaambia, Isaia alitabiri vyema juu yenu nyinyi wanafiki. Yesu anasema nyinyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Isaia alijua. Yesu akarejelea. Yesu akasema watu hawa wananisifu kwa midomo yao, wananiheshimu kwa midomo yao. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema watu hawa wananisifu kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao iko mbali, iko mbali na Yesu Kristo. Hivyo ndio Yesu Kristo anasema wakazi wa Mwembe Tayari. Wakati nasema Bwana Yesu asifiwe, yafaa nijiangalie, je, namfuata Yesu Kristo? Yesu anasifiwa kwa maisha yangu? Je, Yesu anasifiwa kwa maisha yako, mkazi wa Mwembe Tayari? Bwana Yesu asifiwe. Anasifiwa kwa maisha yako? Je, anasifiwa kwa maisha yangu? Ni dhambi gani bado naendelea nazo na bado nasema Yesu asifiwe? Huko sikumfuata Yesu Kristo, wakazi wa Mwembe Tayari. Huko sikumfuata Yesu Kristo. Yesu asifiwi kwa dhambi, na Yesu afatwi kwa dhambi.
Nikiwa naishi maisha machafu, kwa uwezo wa Mungu sitakuja kusimama hapa nishiriki neno. Kama naishi maisha machafu, kama Yesu asifiwi kwa maisha yangu kwanza, sitawahi kuja hapa Mwembe Tayari kuhubiri neno ama mahali popote pale, mpaka Yesu asifiwe kwanza kwa maisha yangu, ndo atasifiwa kwa maisha ya mwingine. Utakuwa unafiki, utakuwa unafiki. Nitakusalimiaje Bwana Yesu asifiwe na kwangu hajasifiwa? Lazima kwanza niangalie njia zangu, lazima nitubu, lazima nigeuke kwa uovu na niamini Injili ya Yesu Kristo. Asili yangu isulubiwe msalabani na Kristo, mimi nife, Kristo aishi, na niendelee kuishi maisha masafi. Bwana Yesu asifiwe si nyimbo. Bwana Yesu asifiwe ni zaidi ya salamu. Kumfuata Yesu Kristo ni gharama. Lazima, lazima umtumikie yeye. Hawezi tumikia mabwana wawili. Acha turudi kwa Mathayo, Mathayo 6:24. Wacha turudi kwa Mathayo 6. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyo na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hawezi kutumikia Mungu na mali. Hawezi tumikia Mungu na mali. Ni sawa na hawezi tumikia Mungu na mwili. Hawezi tumikia Yesu na mwili pia utumikie. Huwezi tumikia Yesu na uko kwa ufisadi. Huwezi sema namfuata Yesu na niko kwa chuki. Huwezi sema namfuata Yesu na sijazaliwa mara ya pili, bado niko na dhambi ya Adamu ya kutokuamini kazi ya msalaba. Hauwezi sema hivyo. Wapendwa, kumfuata Yesu ni kujua kwamba Yesu ni Bwana, na kama anamfuata Yesu, Yesu anapaswa awe Bwana wa nafsi yako, Bwana wa maisha yako. Mungu alisema usiwe na Mungu mwingine. Kumfuata Yesu Kristo ni kugeuka kutoka kwa sanamu aidha za Maria, kugeuka kutoka kwa sanamu aidha za waganga, kugeuka kutoka kwa sanamu aidha zozote zile, pesa, kuabudu starehe za ulimwengu, entertainments, sports. Lazima utengwe na haya. Kumfuata Yesu Kristo inamaanisha kupoteza yote, kugeuka kutoka kwa yote ambayo ni dhambi. Hakuna venye unaweza tumikia mabwana wawili, mguu mmoja uko kwa Yesu, mguu mmoja uko kwa Yesu, mguu mwingine uko kwa ulimwengu. Haiwezekani. Hauwezi kumtumikia Yesu Kristo hivi. Yesu anasema watu hawa uniheshimu kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Tusiwe wanafiki wakazi wa Mwembe Tayari. Pia tukiangalia kitabu cha Luka, Luka 9:23. Pia ni vyema kabla tusome Luka, tunaweza angalia Mathayo 8:22. Mathayo 8 ile ambayo tumeanza nayo, Mathayo 8:22. Lakini Yesu akawaambia nifuate. Lakini Yesu akawaambia nifuate, wacha wafu wazike wafu wao. Lakini Yesu akawaambia, Yesu akamwambia nifuate. Yesu anakuambia nifuate. Yesu anakuambia nifuate, wacha wafu wazike wafu wenzao. Mfu ni yule mtu amekufa kwa dhambi. Waefeso 2 mstari wa kwanza inasema tulikuwa tumekufa kwa dhambi na makosa. Yesu anasema wacha wafu wazike wafu wao. Waefeso 2 mstari wa kwanza inasema hapo mwanzo tulikufa kwa dhambi na makosa. Kuna wafu wamekufa kwa mwili na kuna wafu wamekufa kwa dhambi na makosa. Waefeso 2 mstari wa kwanza.
Waefeso 2 mstari wa kwanza, Yesu anasema kwa Mathayo 8 mstari wa 22, wacha wafu wazike wafu wao, wewe nifate. Yesu anasema nifate, nifate. Wacha wafu wazike wafu wao. Inamaanisha nini? Kuna watu wanakufa kwa mwili na kuna kufa kiroho. Waefeso 2 mstari wa kwanza inasema hapo mwanzo tulikuwa tumekufa kwa dhambi na makosa. Wacha wale ambao wanaishi kwa dhambi na makosa waishi maisha yao, wewe mfate Yesu Kristo. Wewe mfate Yesu Kristo. Wacha wale wafu waliokufa kwa dhambi na makosa yao waishi maisha yao hayo, wale ambao hawataki kugeuka, wewe mfate Yesu Kristo. Hivyo ndio Yesu anakuambia na ananiambia, wacha wafu wazike wafu wao. Kuna wafu wamekufa kwa mwili, na Waefeso 2 mstari wa kwanza inasema wafu ni wale pia wamekufa kwa dhambi na makosa. Wacha wale watu wanaishi kwa dhambi na makosa yao ambao hawataki kumfuata Yesu Kristo, wachana nao, we mfuate Yesu Kristo. We mfuate Yesu Kristo. Kanisani kuna unafiki mwingi. Pastor huenda pia ni mshirati. Wachungaji wengine kweli wanatumikia matumbo yao. Maasha wengine si waaminifu. Praise and worship wengine si waaminifu. Wachungaji wengine wako na chuki, wako na dharau, wako na fitina. Wachungaji wengine hawako sawa. Lakini si kazi yako kuhukumu, si kazi yangu kuhukumu. Yesu anakuambia usiseme kwa sababu yule ni mbaya, mi pia hapa niko sawa kwa ubaya. Hapana. Eti kwa sababu pasta ameanguka kwa usherati, wewe useme kama pasta ameanguka kwa usherati, mimi na huyu mwanaume, mimi ni nani? Wacha niendelee. Yesu anasema wacha wafu wazike wafu wao. Waefeso 2 inaeleza vizuri. Waefeso 2 mstari wa kwanza, wafu ni wale wamekufa kwa dhambi na makosa. Na kuna mauti ya kawaida pia. Kuna wale wanakufa kwa kawaida, lakini haisababishi makosa ya mwingine ya kufanya wewe uendelee kuishi kwa makosa. Wewe pia utaekwa jehanamu. Watu wakiwekwa jehanamu, wewe pia utaekwa jehanamu. Mungu anataka toba, wakazi wa Mwembe Tayari. Toba ni kutambua kosa na kulikiri mbele za Bwana na kuachana nalo na kumfuata Yesu Kristo na kuweka imani yako kwa Yesu Kristo. Imani yako kwa Yesu Kristo. Yesu anakuambia nifate. Yesu anakuambia nifate. Yesu anakuambia wewe personal. Yesu ananiambia mimi personal, bila kuangalia familia, bila kuangalia mke, bila kuangalia mume, bila kuangalia mtoto. Kaburi ni lako peke yako. Utasimama mbele za kiti cha hukumu cha Mungu peke yako. Hautakuwa na lawyer, hautakuwa na lawyer. Hakuna lawyer kwa mahakama ya Mungu. Mimi na wewe tutasimama peke yetu na tutahukumiwa mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo, kwa mema ama kwa mabaya. Hakuna kitu kama nitaapili, hakuna kitu kama nitaapili. Yesu anakuambia mkazi wa Mwembe Tayari, nifate. Yesu anakuambia nifate, na kuna gharama, lazima ugeuke kutoka kwa yote maovu. Kama uko na marafiki ambao wanapenda dhambi, hawampendi Kristo, Yesu anakuambia nifate, wachana nao. Haimaanishi usiwahubirie, ina maana hauwezi kufungua nira na mtu muovu. Mtu ambaye amechagua kuishi dhambi atakufanya ukae maisha machafu. Samaki akioza wote wanaoza. Hawezi kuwa uko kwa group la wavuta bangi au wahubiri injili, wakaa nao watakugeuza. Hata kama utavuta utaanza kuongea mambo machafu kama wao wanavyoongea.
Kumfuata Yesu lazima ujikane. Tukiangalia Luka 9, Luka 9, Luka 9:23, Luka 9:23. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifate. Yesu akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifata, mtu yeyote akitaka kunifata na ajikane mwenyewe. Kumfuata Yesu lazima ujikane. Kumfuata Yesu lazima nijikane. Lazima ujikane matendo ya mwili. Nilikuwa na mume ambao si wangu, achana naye. Kumfuata Yesu, huwezi mfuata Yesu ukiwa na huyo mume. Uko na mke ambao si wako, wataka kumfuata Yesu Kristo. Yesu anakuambia jikane, wachana naye. Hawezi kumfuata Yesu na uko kwa usherati. Siwezi kumfuata Yesu na mimi ni msherati ama mzinzi. Yesu hafati kwa uzinzi. Alikuja kwa watu wenye dhambi, alikuja kwa mzinzi. Mzinzi aache uzinzi, amini Kristo, aishi maisha masafi. Yesu anasema ni lazima ujikane. Nani anaenda kwa waganga? Inafaa uache kwenda kwa waganga. Nani anatumia mihadarati? Kumfuata Yesu inafaa uache. Hii ni kutubu. Kutubu ni kuacha kilicho kiovu na kugeuka kutoka kwa kile kibaya na kuachana nacho na kuanza kutenda mema na kuamini Injili ya Yesu Kristo. Lazima ujikane. Yesu anasema ni lazima uchukue msalaba. Lazima uchukue msalaba, mkazi wa Mwembe Tayari. Lazima uchukue msalaba. Msalaba ni mahali, msalaba ni mahali asili ya mwanadamu. Msalaba ni mahali mbegu tuliyorithi kwa Adamu inahukumiwa kwa kusulubiwa. Kumfuata Yesu ni kubeba msalaba. Kumfuata Yesu ni kusulubiwa. Asili za mwili, matendo ya mwili yasulubiwe. Kumfuata Yesu si kunywa soda na keki na kusema niko kwa ulimwengu kidogo na kwa Yesu kidogo. Kumfuata Yesu lazima ujikane, lazima ubebe msalaba. Msalaba ni mahali matendo yetu ya mwili yanasulubiwa. Yesu anasema nifate. Yesu anasema nifate. Lazima ujikane. Kujikana ni kutubu. Kujikana ni kutubu. Yesu anasema nifate. Yesu anasema nifate. Kumfuata Yesu, hatua ya kwanza ni kujikana. Hatua ya kwanza, mkazo wa Mwembe Tayari, hatua ya kwanza ni kujikana. Kujikana ni nini? Kujikana ni nini? Yesu anasema wataka kunifata, hatua ya kwanza ni ujikane. Kujikana ni nini? Ezekieli 18, Ezekieli 18 30 na 31. Hatua ya kwanza ya kumfuata Yesu ni kujikana. Kujikana ni nini? Ezekieli 18 30 na 31. Basi nitawahukumu nyinyi nyumba ya Israeli, kila mmoja kwa kadri ya njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Rudini, tubuni, Rudini, tubuni na kuyaacha makosa yenu yote mlioyatenda, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Mungu anasema kumfuata Yesu ni kujikana, na kujikana ni kutubu. Tubuni, toboni. Yesu anasema ni tobo. Yesu anasema utobo. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa makosa yako yote. Hauwezi mfuata Yesu kama hujageuka kwa makosa yako. Ndani ya moyo bado kuna yale makosa unayapenda, alafu amtaka Yesu. Hawezi tumikia mabwana wawili, hatuwezi. Hatua ya kwanza ni toba, kujikana. Yesu ananiambia mimi na anakuambia wewe, jikane, jikane, jikane. Yaani anamaanisha tobo. Yesu anamaanisha tobo. Yesu anamaanisha tobo. Tobo dhambi zako, tubu dhambi zako, zitubu. Ukifa kabla toba ni jehanamu milele. Dhambi gani bado unaendelea nazo? Yesu anasema tubu. Hawezi nifuata kama hujatubu. Hawezi mfuata, hatuwezi mfuata Yesu kabla hatujatubu. Mwataka kunifuata, Yesu anasema ni lazima ujikane, jikane, jikane. Kujikana ni kutubu. Kutubu ni kugeuka kwa matendo yote ya mwili. Nageuka kwa matendo gani? Wagalatia 5:19. Haya matendo yanafaa yahukumiwe. Matendo yanafaa yahukumiwe. Yesu anakuamuru utubu. Yesu ananiamuru nitubu. Luka 9 mstari wa 23. Luka 9:23. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Ajitwike msalaba. Hatua ya kwanza ni kujikana, hiyo ni toba. Hatua ya pili ni kujitwika msalaba. Hapa ndo watu hawapendi kujitwika msalaba. Msalaba ni mahali matendo yangu maovu, matendo yako maovu ya mwili yanaenda kusulubiwa. Msalaba ni kifaa cha kusulubisha asili ya mwanadamu. Msalaba ni kifaa cha kusulubisha asili ya mwanadamu. Inapendeza, kuna watu wanabeba msalaba, kuna watu wanavaa misalaba, lakini maana ya msalaba ni nini? Msalaba ni mahali wale wahalifu wanaekwa, wanauawa, uhalifu wao unaharibiwa. Yesu hakuwa na dhambi, lakini dhambi zetu zilichukuliwa zikaekwa kwake. Ndio maana Yesu akapewa msalaba. Yesu anasema mimi na wewe ni wenye hatia, na kumfuata Yesu lazima kwanza tujikane, lazima tutubu, tugeuke kutoka kwa dhambi zote na makosa yote. Alafu tufanye nini? Tubebe msalaba. Kwa nini msalaba? Msalaba ni mahali asili yangu inaenda sulubiwa. Usherati uliotenda unasulubiwa, chuki ulizokuwa nazo, wivu nimekuwa nao, unaikuwa msalabani, unasulubiwa, nasulubiwa kama mhalifu. Mimi naondolewa, Yesu anaishi ndani yangu. Wewe unaondolewa, Kristo anaishi ndani yako. Hiyo ndiyo kazi ya msalaba. Msalaba ni mahali maisha ya mwanadamu yanaisha, maisha ya Kristo yanaanza ndani ya mwanadamu. Msalaba, msalaba, the cross. Ya Wamombo wanasema it's a device, it's a device of crucifixion. Ni kifaa cha kusulubisha matendo yako na yangu maovu. Msalaba, mkazi wa Mwembe Tayari. Msalaba, Yesu anasema jikane, tubu, beba msalaba wako. Msalaba, kazi ya msalaba. Warumi 6 Kazi ya msalaba, Warumi 6, Warumi 6 mstari wa 6, kazi ya msalaba. Warumi 6 mstari wa 6. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale, utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye, utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi upate kuharibiwa, tusitumikie tena dhambi. Msalaba ni mahali mwili wa dhambi, msalaba ni mahali mwili wa dhambi unaharibiwa. Msalaba ni mahali mwili wa dhambi unaharibiwa. Msalaba ni kifaa, msalaba ni kifaa, mahali wahalifu wanawekwa. Mwili wa dhambi, matendo ya dhambi, maisha yetu ya kale yanasulubiwa, yanaondolewa. Mimi na wewe tunakufa, alafu twapewa Roho wa Mungu ndani yetu, tuanza maisha mapya kama watoto wa Mungu wenye roho ya Mungu. The cross. Hauwezi enda msalabani na urudi vile vile mlevi wa kawaida. Hauwezi pelekwa msalabani na Yesu na urudi mwenye tamaa za wanawake na wanaume, haiwezekani. Haujapitia msalaba. The cross. Mahali mimi nafa, Yesu anayekuwa ndani yangu. Inakuwa si mimi tena naishi, lakini inakuwa ni Kristo anaishi ndani yangu na ndani yako. Inakuwa ni Yesu anaonekana sasa. The cross. Mtu akiokoka matunda yanaonekana, ni kwa sababu amepitia msalabani, yeye ameondolewa. Otieno alikuwa mlevi, Otieno sai alewi. Otieno alikuwa msherati kweli, Otieno sai ana usherati na muona na Biblia kila saa nasoma nasoma nasoma. Nini imefanyika? Otieno anaeleza, nimesikia neno, nimeona dhambi zangu, nimekiri mbele za Bwana, nimezitubu, nimeachana nayo, nimejikana, nimeamini Injili ya Yesu Kristo. Otieno amepelekwa msalabani, Otieno amesulubiwa, Yesu amekuwa ndani ya Otieno. Otieno wa kale haishi, Yesu Kristo anaishi kupitia mwili wa Otieno. Na hiyo ndio wokovu. Hiyo ndio wokovu. Wokovu ni mwanadamu amalizwe msalabani, Mungu aishi ndani yake kupitia Roho wake. Wapendwa, hiyo ndio wokovu. Hii kauli tunasema, unajua niliokoka, lakini huko nyuma nilikuwa napenda wanawake kweli, lakini sasa nimeokoka miaka 5, yawa nani? Bado napenda wanawake vile vile. Huo wokovu sio. Huo wokovu kuokolewa ni yule ambaye alipenda wanawake sana, anayekuwa msalabani, anauawa na Kristo kwa imani. Kwa imani. Kwa imani anauawa na Kristo. Yesu anayekuwa ndani yake, Yesu anaamka, yeye anaamshwa na Yesu Kristo. Ufufuo, anaitwa mwana wa ufufuo, anaitwa mwana wa ufufuo, anaitwa daughter ama son of resurrection. Ni mwana aliyekufa pamoja na Yesu na sasa amefufuliwa pamoja na Yesu. Maana ya msalaba, Warumi 6:6. Warumi 6. Tarejelea tena kwa uwezo wa Mungu. Maana ya msalaba. Yesu anasema jikane, kujikana ni kutubu, alafu beba msalaba wako. Msalaba ni mahali asili yetu inasulubiwa. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale, utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi upate kuangamizwa, tusitumikie tena dhambi. Hivyo ndio Bwana asema. Msalaba ni mahali unawekwa, nasulubiwa, nisitumikie tena dhambi. Msalabani ni mahali mtumwa wa dhambi anakufa, alafu anaamshwa akiwa huru mbali na dhambi. Msalabani ni mahali tunapata freedom. Slaves of sin, slave of sin wanapata freedom at the cross. Slaves of sin ni sawa na Ni sawa na nchi ya Kenya. Nchi ya Kenya ilikuwa chini ya ukoloni. Vile vile mwanadamu yuko chini ya ukoloni wa dhambi. Mwanadamu yuko chini ya ukoloni wa dhambi. Lakini Mungu anasema msalabani ni mahali twahukumiwa ili tusitumikie dhambi tena, tusiwe slaves of sin. Msalabani ni mahali tunapata independence. Msalabani ni mahali tunapata independence. Independence, tunapata uhuru kutokana na utumishi wa dhambi msalabani. Wenye Kenya tulifurahi ile siku ya independence, tulifurahi mpaka leo tuko na siku tunasherehekea the day we received independence, the day we got independence. Leo msalabani pia ni mahali ambako mwanadamu, a slave of sin, ana obtain independence from sin. Msalabani, msalabani, msalabani ni mahali ya slave of sin anapata freedom, anawekwa huru bila ya kutumikia dhambi. Msherati aliyekuwa msherati hawezi, mlevi aliyekuwa mlevi hawezi. Mungu anasema asikie injili ya Yesu Kristo, akiri dhambi zake, apate toba, abebe msalaba, apelekwe msalabani kwa imani. Mali yo asili, mali yo kiu inaekwa kwa msalaba, na Mungu mwenyewe anaisulubisha pamoja na Yesu. Hiyo kiu inaondolewa. Mungu anachukua Yesu Kristo anamweka ndani ya huyu mlevi sugu. Mlevi haonekani tena, Yesu anaonekana. Yesu alishinda mauti, Yesu alishinda pombe. Huyu mlevi anaitwa Uteno anaamka sasa, ameamka akiwa amepata huru dhidi ya maisha yake yote machafu, maana si anaishi, ni Yesu anaishi msalabani. Freedom. Watu wengi sawa, kwenda rehab si vibaya, kwenda rehab si vibaya, lakini kwenda rehab bila Yesu Kristo kuishi ndani yako, bado utaregea uchafu ule. Hata kama si uchafu ule, utaenda rehab utapona, huenda Mungu akikusaidia utapona mihadarati, lakini rehab haitoi kiu ya wanawake, rehab haitoi kiu ya wanaume, rehab haitoi kiu ya ulimwengu, rehab haiwezi shughulika hiyo. Lakini Kristo Yesu anaweza, akiumbwa ndani yako, na ni kupitia kukiri dhambi na kuachana nazo na kutubu. Yesu anaumbwa ndani yako na Mungu kupitia kusikiza na kuiamini Injili ya Yesu Kristo, kuisikiza na kuamini Injili ya Yesu Kristo. Yesu anaumbwa. So Mungu anakuita ujikane. Wagalatia 20, Wagalatia 20. Kabla hatujaenda Wagalatia 20, ni nini? Ni matendo gani yanasulubiwa? Ni matendo gani tunafaa tutubu na tuachane nayo? Ni matendo ya mwili. Wagalatia 5:19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati, yafaa ugeuke, yafaa ugeuke kutoka kwa uasherati, uachane nao, ujikane, utubu uzinzi, utubu uzinzi, uchafu, utubu uchafu, ufisadi, ufisadi unasulubiwa. Mungu anasema utubu ufisadi, wivu, uadui, hasira, fitina, faraka, uzushi, husda, ulevi, ulafi na mambo mengine yanayofanana na hayo. Katika haya nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia kabla, ya kwamba watu watendayo mambo ya jinsi hii hawataurithi ufalme wa Mungu. Nini kinasulubiwa? Usherati. Unafaa utubu nini? Usherati, uzinzi, chuki, hasira, faraka, fitina, uzushi, husda, ulevi, uchawi. Wagalatia 20, Wagalatia 2:20, Wagalatia 2:20, Wagalatia 2:20.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo. Yesu anakuambia, ananiambia, beba msalaba wako kila siku. Beba msalaba wako kila siku. Ukristo ni wa kila siku. Ukristo ni wa kila siku. Si niliokoka 2021, niko kwa ulevi 2024 naendelea kwa usherati, nasema unajua 2021 niliokoka. Unapookoka umeanza maisha mapya. Na Yesu anasema beba msalaba wako kila siku. Wagalatia 2:20. Wagalatia 2:20, nimesulubiwa pamoja na Kristo, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, wala si mimi tena, bali ni Kristo yu hai ndani yangu. Kwa maana nimesulubiwa. Wagalatia 2:20, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai ninao sasa katika mwili, ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Yesu anasema, Mungu ananiambia wokovu ni kusulubiwa pamoja na Kristo. Kwa maana nimesulubiwa, kwa maana nimesulubiwa. Wokovu ni kusulubiwa. Kumfuata Yesu ni kusulubiwa na Yesu Kristo kwa imani, ni kugeuzwa kutoka kwa maisha ya kale, kugeuzwa kutoka kwa maisha ya kale na kuanza maisha mapya ndani ya Kristo. Hiyo ndio wokovu, kusulubiwa kila siku. Mwili unataka uzinzi, neno linasema usizini. Nageuka, nageuza mawazo yangu na ikakuwa neno, nimesulubisha mwili. Mungu alisema kupitia Paulo. Paulo aliandika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, alisema anakufa kila siku. Paulo anasema anakufa kila siku. Maisha ya Mkristo ni maisha ya mauti kila siku. Kila siku anakufia nini? Anakufia mwili. Wokovu ni kufia mwili. Wokovu si kuishi kwa mwili. Wokovu ni kufia mwili. Paulo amesema nafa kila siku. Mwili unataka uzinzi, mwili unataka pombe, anasema imeandikwa usizini. Nageuka. Wokovu si keki na soda. Wokovu si mwili. Wokovu ni kusulubiwa daily, kusulubiwa daily, kufa daily na Yesu Kristo, salvation. Tukimalizia Wakorintho wa pili 5, Wakorintho wa pili 5, hii ndio sura ya wokovu, kusulubiwa kila siku. Hii ndio kumfuata Yesu, kugeuka kutoka kwa uovu daily. Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili 5:17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Maisha ya kiumbe kipya yako ndani ya Kristo. Wakati utaingia ndani ya Kristo kwa kukiri dhambi na kuachana nazo, kutubu na kuamini damu imekuosha na kukutakasa, hapo ndio utaingia ndani ya Kristo na utaanza maisha mapya kama kiumbe kipya. Na Mungu anakuita mkazi wa Mwembe Tayari. Mkazi wa Mwembe Tayari, Mungu anakuita sahihi. Patia Yesu Kristo maisha yako. Wakorintho wa pili 5:17. Hata ikiwa mtu akiwa ndani ya Kristo, hata ikiwa mtu akiwa ndani ya Kristo Amekuwa kiumbe kipya na ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Yesu anakuita mkazi wa Mwembe Tayari. Hawezi endelea kuishi kwa dhambi ya nani? We nani? Imetosha. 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 Maisha ya dhambi yametosha. Hautawahi ridhika. Hautawahi ridhika. Ni wakati unafaa ufikirie nafsi yako. Yesu anasema nifate. Yesu anasema nifate. Na hatua ya kwanza kumfuata Yesu, ananiambia, anakuambia lazima ujikane. Kujikana ni kutubu. Kujikana ni kutubu. Hatua ya pili anakuambia, ananiambia lazima nibebe msalaba. Msalaba ni mahali asili yangu na asili yako inasulubiwa.
Jirani naye.
Nakushukuru Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Asante kwa injili ya Yesu Kristo mahali hapa. Mungu umetuonyesha kumfuata Yesu Kristo ni kujikana na kubeba msalaba na kukufuata wewe Bwana. Mungu, hakuna mtu yeyote ambaye ana nguvu ya kuja kwako isipokuwa Baba Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo umvute kwa Yesu Kristo. Mungu, nenda ukafanya hivyo na mioyo na nafsi ya wakazi wa Mwembe Tayari na wengine wote waliosikia sauti yako Bwana, nenda ukazungumze nao zaidi na zaidi kupitia maandiko matakatifu.
Frida mnamwona pengine.
Asante kwa kuwa umesikia Bwana, asante kwa kuwa utatenda, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wangu na mkombozi wao waliomwamini Yesu, tumeomba tukiamini. Amen.